Habari za muda huu mtazamaji wa Aggrey Media, karibu sana uweze kujipatia habari zako ambazo zinaruka hapa kutokea Aggrey Media, ikiwa ni michezo, burudani, bila kusahau pande zima za siasa. Basi sisi hapa tunaruka nayo kama kodi na pamoja kuweza kukujuza wewe mtazamaji wetu kuweza kutazama kile ambacho kimeweza kurushwa katika mtandao wa kijamii YouTube na kuweza kupata habari kamili. Lakini usisahau kusubscribe, like na comment tubako pendwa Aggrey Media ili kuweza mtu wa kwanza kuweza kupata notification ambayo inakuwezesha wewe kuweza kupata habari ambayo unaruka nayo mimi hapa. Lakini leo hii kwenye swala zima la michezo, basi tunaruka na story ambayo inamhusu kocha mkuu wa Young Africans Sead Ramovic. Nini ambacho kimemkuta mara baada ya kuweza kuagwa rasmi hapo jana usiku na klabu ya Yanga kwamba yeye bwana wameweza kuachana na klabu ya Yanga baada ya kufikia makubaliano ya kuvunja mkataba. Wanadhani sababu gani ambayo imepelekea kocha Sead Ramovic kuweza kutimuka katika klabu ya Yanga kuanzia hapo kesho, kwa sababu leo hii anatumikia mechi yake ya mwisho dhidi ya Ken Gold. Baada ya mechi ya Ken Gold, basi anafungusha vilago vyake na kuweza kuondoka na kutimka sehemu nyingine. Basi baki nami mwanzo hadi mwisho kuweza kukujuza ni sehemu gani ambayo Sead Ramovic anaweza kaenda na sababu gani iliyopelekea hadi Sead Ramovic kuweza kutimuliwa katika kikosi cha Young Africans. Kabla sijakujuza kile kitu ambacho kimeweza kusababisha Sead Ramovic kuweza kutimka katika kikosi cha Yanga, basi niweze kusomea barua rasmi au ile taarifa kwa umma ambayo imeweza kutumwa na Young Africans kupitia mitandao ya kijamii hususan pale mjini Instagram. Basi nao pia wameweza kututumia ujumbe huu kuweza kutuhabarisha kuwa kuanzia hivi sasa bwana Sead Ramovic pamoja na Young Africans wameweza kufikia makubaliano ya kuweza kuvunja mkataba, na taarifa hiyo inasema kama ifuatavyo: uongozi wa Young Africans imefikia makubaliano ya pande zote mbili kuvunja mkataba wa kocha Sead Ramovic na msaidizi wake Mustafa Kodro. Katika hatua nyingine, klabu ya Yanga imemtangaza kocha wake mpya Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa. Kocha Hamdi mwenye uzoefu mkubwa wa kufundisha soka akiwa amefanya kazi barani Ulaya, Asia pamoja na Afrika, anaungana na timu mara moja kuanza majukumu yake mapya. Kocha huyo mbali na uzoefu alionao pia ana mafanikio makubwa katika soka la Afrika akishinda taji la ligi kuu ya Algeria na kucheza fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu wa 2015 2016 akiwa kule katika kikosi cha USM Alger Usma katika kile kikosi kinachotokea kule nchini Algeria. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo Young Africans wameweza kutupitisha na kuweza kutuhabarisha kwamba Sead Ramovic bwana wameshaachana nao, wamevunja naye mkataba. Wanadhani sababu gani ambayo imeweza kupelekea Sead Ramovic kuweza kutimuliwa? Basi kwanza niweze kujuza takwimu kwanza za Sead Ramovic akiwa katika kikosi cha Yanga. Sead Ramovic kumbuka pia ameweza kulindima katika kikosi cha Yanga michezo 13, akishinda michezo 9, akitoa sare michezo miwili na kufungwa michezo miwili, huku magoli aliyofanikisha Young Africans kuweza kufunga ni magoli 32, huku magoli aliyoweza kuruhusu magoli 7. Lakini on to the next one, basi mimi nimeweza kukutafutia sababu ambayo imeweza kupelekea Sead Ramovic bwana kuweza kuondoka. Wenyewe wanakuambia hivi, baada ya klabu ya Yanga chanzo cha kuaminika kinasema kuwa kocha mkuu huyo Sead Ramovic yeye bwana, chanzo ambacho kinasababisha kuweza kutimka, basi ameweza kupewa donge nono sana kuweza kujiunga na klabu ya CR Belouizdad ambayo imetoa gharama kubwa sana kuvunja mkataba wake katika kikosi cha Yanga. Unaweza kuona bwana bado vilabu vile vya ugaibuni vinaleta mbao kweli kweli kuweza kuleta changamoto katika usawa mzima wa kimichezo. Kwa hiyo unaweza kuona Sead Ramovic ameweza kukutana na donge nono kutoka kwa CR Belouizdad, ambao CR Belouizdad bwana aliweza kumtimua kocha baada ya kuweza kuondoshwa kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa Afrika. Lakini kwa upande mwingine unaweza kuona kwa kiasi kubwa sana Yanga pamoja na Singida Black Stars ni kama mapacha vile, kwa sababu huyu kocha mpya bwana ambaye anaitwa Miloud Hamdi, huyu bwana alishatambulisha pale katika kikosi cha Walima Alizeti Singida Black Stars, lakini hivi sasa bwana anatangazwa katika kikosi cha Yanga kwamba ndo kocha mpya. Unaweza kuona ni kama watu Wanarushana mpira hivi. Kwa hiyo ndio mambo ya soka hayo bwana. Tumeona mambo mengi sana yanatokea huko Ulaya, lakini hapa Bongo bwana, kumbe yapo bwana. Mambo yapo bwana, kuna watu wanaongea kiushikaji, maisha mengine yanaendelea, wanauziana wachezaji saizi hadi makocha, kocha analetwa huku lakini anahamishiwa huku. Sasa sijui ile timu itakuwa vipi yani. Ila wewe kwa tuachie sisi, mimi bwana leo nimeamua kukujuza kile ambacho ninacho katika siku ya leo kuhusiana na Sead Ramovic pamoja na Yanga, ndoa yao imeweza kuvunjika rasmi hapo jana. Je, Yanga jinsi wanavyofanya kuweza kutimua makocha katika msimu mmoja, je, yale mafanikio ambayo wanayapanga wataweza kufanikisha? Kwa wataweza kutetea ligi kuu NBC Premier League na CR Bank Federation Cup? Basi tusubiri kuona rais wa Yanga Engineer Hersi Said nini ambacho atakifanya kuiwezesha Young Africans kuweza kutetea yale mataji ambayo ameweza kuchukua msimu ulioisha. Basi mimi kwa leo niweze kuishia hapa. Usisahau kusubscribe, like na comment tupendwa, ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata notification ambayo inakujia kupitia hapa Aggrey Media.